Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tano ya simulizi inaitwa Namba ya Kifo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Mama Sega akiwa amepewa faili la mtu wa pili wa kwenda kumaliza, na huku tukiwa na wazi taratibu kumbukumbu za binti Rachel zikiwa zinaanza kurejea, huku upande wa pili sasa vita ilikuwa ni nzito kweli kweli kati ya Kamishna Kilo pamoja na kile kitengo cha siri cha upelelezi cha kina Inspector Fumbo. Wakati Afande Leila anajiona kwamba alikuwa amemkomoa Kamishna Kilo kwa kumpelekea diski, huku ile diski original akiwa ameiacha kule kule katika chumba cha mawasiliano. Kumbe Kamishna Kilo na yeye pia alikuwa amerekodi kila kitu ambacho walikuwa wamezungumza, mpaka video pia ya koti ambako walikuwa wamekutana alikuwa amerekodi. Je, ni kitu gani ambacho Afande Leila ataamua? Ataamua kuwasaliti wenzake na kuwa upande wa Kamishna Kilo, ama ataendeleza tu msimamo wake? Hii ni sehemu ya tano na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea sasa upande wa pili, usiku ulipita kwa kasi ya ajabu kweli kweli, na kila mtu hiyo siku aliiona ikiwa anaingia kwa kasi, na asubuhi ilifika, na huku kijua kichanga kilikuwa kinaonekana angani kuashiria kwamba sasa kulikuwa kumekucha na watu walikuwa wanatakiwa kutupa shuka pembeni. Mitaa mbalimbali ilianza kuchangamka na kila mtu alikuwa anafurahia siku mpya, kwa sababu aliona alikuwa amepewa nafasi nyingine ya kusahihisha makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya siku iliyopita. Katika kitengo cha siri cha jeshi la polisi kwa ajili ya kufuatilia mambo yaliyofichwa, walionekana baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaohusika na hicho kitengo walikuwa wanaanza kuingia kazini. Alionekana mtu wa kwanza alikuwa anaingia na alikuwa ni Afande Shakiru, na huku alikuwa ni mwenye haraka ya kwenda kufanya kazi yake, na alikwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha IT, na akiwa kama mkuu wa hicho kitengo alianza kupanga baadhi ya majukumu yake ya hiyo siku. Alipomaliza sasa, Afande Shakiru alitulia tu kwenye kiti chake na kuanza kufuatilia taarifa za Dr. Mbula na kupata kila kitu, na kujikuta alikuwa anagundua kwamba alikuwa ni dokta mwenye kesi nyingi kwelikweli za upotevu wa watu, na alishawahi kusimamishwa kazi miaka mingi iliyopita kwa kosa la uzembe wa kusababisha vifo vya watu aliowahi kuwafanyia upasuaji wa vichwa. Afande Shakiru alionekana kuchoka mara baada ya kupata hizo taarifa za huyo dokta ambaye alikuwa ameambiwa amfuatilie na Inspekta Anna. Alitulia tu kwenye ofisi yake na huku alikuwa anaanza kufuatilia mawasiliano ambayo yalifanywa kwenda kwa kina Enika, na wakati huo maiti zao zilikuwa zimeshaletwa kwenye mochwari ya kitengo hicho. Wakati Afande Shakiru anaendelea tu na uchunguzi wake, huku nako alionekana Afande Amani alikuwa anaingia, na huku alikuwa anaongozana na kina Ana ambao hawa walikuwa wameshuka kwenye gari. Walisalimiana na Inspekta Anna na kisha akamkabidhi Resho kwa Afande Amani ili kusudi aende kufanya naye mahojiano machache kuhusiana na jina lake la Resho, na kisha Inspekta Anna akaingia moja kwa moja hadi maabara na alikutana na Afande Leila alikuwa amekaa huku akiwa mwenye mawazo kweli kweli. Vipi tena Afande, mbona kama hauko sawa? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anachukua kikombe ili kusudi apate kumimina kahawa. Afande Leila alionekana kutoka kwenye lindi zito la mawazo na kisha kujishika kichwa, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna ambaye huyu alikuwa anamimina kahawa kwenye kikombe chake. Hapana, mimi niko sawa tu. Hapana, na nahisi jana walilewa sana Afande Leila, na kama ukulewa basi haukulala usingizi wa kutosha jana. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Anna, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti pembeni ya Afande Leila. Jana nimelala vizuri tu Inspekta, na sikunywa kwa siku ya jana kusema kweli. Okay, sawa. Basi leo mwili hautaki kabisa kufanya kazi, si ndio unavyotaka kusema sio? Hapana Inspekta, ni vile tu nimejikuta nimechoka sana na haya matukio yanayoendelea. Alikuwa anajibu vile Afande Leila, na huku na yeye alikuwa ananyanyuka na kwenda kuchukua kikombe na kumimina kahawa pia. Alipomaliza kumimina kahawa akarejea tena kwenye kiti na huku alikuwa anazungumza.
Kusema kweli kabisa sijui hata itakuwa vipi kama Inspekta Fumbo akiona haya matokeo ya DNA. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo afande? Unataka kusema kwamba huyo msichana sio Rachel, yani mtoto wa Inspekta Fumbo ama? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao na huku alikuwa anamtazama afande Leila usoni. Sijatoa majibu bado Inspekta. Vipi, kwani una wasiwasi ama? Afande Leila alikuwa anamuuliza vile Inspekta Anna na huku alikuwa anamtazama. Hapana, mimi sina wasiwasi na niko tayari kwa majibu yoyote yale. Ni vipi kama hatakuwa ni Rachel? Kusema kweli kabisa, kama hatakuwa ni yeye basi kutakuwa ni mtego na nitakuwa nimejiweka kwenye matatizo makubwa sana. Alikuwa anajibu vile Inspekta Anna na huku alikuwa anafikiria jambo. Utakuwa umejiweka katika matatizo gani tena? Jana nilimpeleka nyumbani Rachel kule ambako anaishi bibi yangu pamoja na mtoto wangu. Lakini Inspekta, hilo ni kosa kubwa sana ambalo umelifanya. Hata kama ikitokea kweli huyu msichana atakuwa ni Rachel. Unazungumza kitu gani tena afande? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Anna kwa mshangao na kuweka kikombe chake cha kahawa mezani. Ukweli ni kwamba kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumzie afande Leila, alionekana Inspekta Fumbo alikuwa anaingia huku akiwa anawasalimia. Kwanza kabisa walijikuta walikuwa wanashangaa na kumtazama bila kuzungumza kitu, kwa sababu aliingia ghafla tu na wao walikuwa wanamzungumzia. Walijikuta walikuwa na ganda tu bila kuitika hata salamu yake, na kumfanya na yeye ashangae na kuwatazama, na huku alikuwa ameshikilia kikombe. Vipi tena jamani, mbona hamuitikii salamu yangu? Kuna tatizo ama? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Hapana, kuna tatizo Inspekta. Inspekta Anna pamoja na Leila walijikuta walikuwa najibu vile kwa pamoja. Vipi lakini kuna mpya yote hapa? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Fumbo, na huku na yeye alikuwa anakwenda kumimina kahawa pia. Na kuna mpya yote Inspekta? Afande Leila alikuwa anajibu vile. Na vipi, mbona breki ya kwanza imekuwa huku Inspekta? Inspekta Anna alikuwa anamuuliza vile Inspekta Fumbo ambaye huyu alikuwa anakuja kusimama mbele yao. Kwani hujui kwamba bwawa limevamiwa na ruba ama Masai kaingia disco? Inspekta Fumbo naye alikuwa anamuuliza vile swali Anna. Wakajikuta wote walikuwa wanacheka na kutazamana kwa sababu walikuwa wameshajua alichokuwa anamaanisha Inspekta Fumbo kilikuwa ni kitu gani. Kwa sasa tunafanyaje kuhusiana na huyu mpuuzi Mr. Baldwin? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile kuwaelekezea wenzie. Hiyo ni mission ambayo anafuata mara baada hii iliyoko mbele yetu. Alikuwa anajibu vile Inspekta Fumbo na huku alikuwa anamtazama Afande Leila. Mission gani tena Inspekta? Leila pamoja na Anna walikuwa wanauliza vile swali kwa mshangao na macho yao yalikuwa kwa Inspekta Fumbo. Ni DNA kuhusiana na Rachel. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo. Inspekta Anna alimtazama Afande Leila kuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye majibu kuhusiana na huyo mtu, na majibu yake kweli yalikuwa yako tayari kwa sababu masaa 24 yalikuwa yameshapita mpaka sasa. Ukimya ulitawala tu na kila mtu alikuwa anamtazama Afande Leila kuona kitu gani ambacho atazungumza. Ni kweli kabisa jamani, ni Rachel aliyepotea miaka 20 iliyopita. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila ambaye huyu hakuwa na maneno mengi, alijibu vile tu na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo. Inspekta Fumbo kwanza kabisa alionekana kuganda kwa muda akiwa anamtazama Afande Leila, akiwa anataka kusikia maneno mengine zaidi, lakini aliona ukimya ulikuwa umetawala na kila mtu alikuwa anamtazama yeye tu. Unasema kwamba? Inspekta Fumbo alikuwa anataka azungumze kitu, lakini alishindwa hadi kuzungumza. Nasema kwamba huyo msichana ni binti yako aliyepotea miaka 20 iliyopita Inspekta, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba ni yeye kwa mujibu wa vipimo vya DNA. Afande Leila alikuwa anazungumza pale kwa uthibitisho kwa maneno yake na kumpatia karatasi Inspekta Fumbo. Inspekta Fumbo alichukua ile karatasi na kuanza kuisoma, na huku alikuwa anaonekana kabisa kutokwa na machozi ya kutoamini kama kweli yule msichana alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa ambaye alisemekana kwamba alikuwa amekufa miaka mingi iliyopita.
Inspekta Fumbo na utu uzima wake alishindwa kabisa kujizuia. Akajikuta alikuwa anatokwa na machozi na kuganda tu macho yakiwa kwenye ile karatasi. Ilimbidi sasa Inspekta Ana pamoja na Afande Leila wanyanyuke kwenye viti vyao na kisha walielekea kumkumbatia Inspekta Fumbo na kumtuliza na kumpatia maneno ya faraja pia. Naamini kabisa kwamba Mungu ametenda miujiza yake. Lecho ni binti yako kabisa Inspekta. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na huku alikuwa anampiga piga Inspekta Fumbo mgongoni. Hatimaye sasa mtoto wako amerudi kwenye maisha yako Inspekta. Pole sana, lakini pia hongera sana kwa hilo. Siku zote Mungu ni mkubwa. Inspekta Ana na yeye alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amemkumbatia Inspekta Fumbo. Walitulia kwa muda na huku Inspekta Fumbo alionekana kulia kwa uchungu kweli kweli na huzuni iliyochanganyikana na furaha mara baada ya kuamini kwamba kweli Rachel alikuwa ni binti yake. Wakiwa wanaendelea tu kumbembeleza Inspekta Fumbo, mara mlango ulifunguliwa na Afande Shakiru alikuwa anaingia na huku alikuwa ni mtu mwenye haraka. Jamani, kila kitu kiko wazi kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru na kuwafanya wote mle ndani ya maabara wamtazame. Walikuwa wameshaelewa ni kitu gani ambacho Afande Shakiru alikuwa anamaanisha. Mara baada ya kuwapatia hiyo taarifa, aliondoka zake kurejea kwenye chumba chake, na huku maabara walitulia tu kwa muda, na Inspekta Fumbo alionekana bado kichwani mwake alikuwa na ile habari ya Rachel. Nenda kasimamie, nahitaji kwanza kuzungumza naye. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamshika begani Inspekta Ana. Usijali kabisa kwa hilo Inspekta. Inspekta Ana alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamshika mkono Inspekta Fumbo. Yuko wapi kwani? Yupo anazungumza pamoja na Afande Amani. Alikuwa anajibu vile Inspekta Ana na huku alikuwa anatoka nje ya maabara na huku alikuwa anaongozana na Afande Leila. Asante sana Mungu. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo na huku alikuwa anafuta machozi machoni. Inspekta Fumbo alitoka na kwenda kwenye chumba maalum cha mahojiano ambacho mara nyingi huwa anakitumia Afande Amani maalum kwa ajili ya saikolojia. Huku nako Inspekta Ana pamoja na Afande Leila waliingia na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru ambaye yeye alikuwa anamalizia kuandaa mitambo yake. Vipi jamani, kila kitu kiko sawa kweli? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Ndio, kila kitu kiko sawa, na hii ndio location ambayo anaishi Dr. Mbula. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale na huku kwenye skrini ilikuwa inaonekana nyumba kubwa ambayo hii ilikuwa kwenye mtaa uliokuwa na watu waliokuwa na pesa na hata viwanja vyao vilikuwa ni vikubwa sana pia. Ulikuwa ni mtaa uliokuwa na nyumba tano tu, na zilikuwa ni nyumba zenye maeneo makubwa na zilikuwa ziko nje ya mji na mashamba mengi ya wale wakulima wakubwa pia. Hebu zoom kwanza hiyo nyumba kwenye engo ya pili hapo tuweze kuona. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole katika eneo ambalo alikuwa anataka kuliona. Afande Shakiru ni kweli kabisa alifanya kama vile ambavyo Leila alikuwa amezungumza, na ni kweli kabisa waliona namba ya nyumba na kibao ambacho kilikuwa kinaonyesha jina la mtaa. Hilo jina la mtaa hapa nililiona kwenye kile kitabu cha Rachel. Afande Leila alikuwa anazungumza vile na kila mtu alimgeukia na kumtazama kwa mshangao. Hata Afande Shakiru mwenyewe anayeonekana amekichambua vya kutosha kile kitabu alikuwa anamshangaa Afande Leila kuona alikuwa ameona hayo maneno wakati yeye mwenyewe alikuwa akumbuki kabisa kama alikuwa ameyaona hayo maandishi kwenye kitabu hicho. Iliwabidi sasa wampishe Afande Leila kusudi apate kuelekeza vyema wenzake ni kitu gani ambacho alikuwa amekiona kwenye kitabu hicho. Kwenye kile kitabu kuna maandishi ambayo yanaonyesha jina la huu mtaa. Yameandikwa tu AWALAW. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru. Ilimbidi sasa Afande Shakiru akitafuta hicho kitabu kwenye soft copy yake na kisha kukiweka kwenye skrini yake nyingine moja kubwa, na Afande Leila akamwelekeza eneo ambalo aliweza kuliona hilo jina. Walitazama picha moja ambayo ilikuwa imechorwa na kuonyesha mtaa ambao wao walikuwa na ujua kiundani kabisa, na ulikuwa ni mtaa uliopo katikati ya jiji na ulikuwa ni mtaa maarufu sana. Ni wapi sasa ambapo umeandikwa huo mtaa?
Afande Shakiru alikuwa anamuuliza vile swali Afande Leila, na huku alikuwa anaitazama ile picha. Leila aliitazama ile picha na kisha kuonyesha kwenye kibao kimoja ambacho kila mtu huwa anakiona akifika kwenye huo mtaa wa kibiashara. Kulikuwa kuna mgawa mkubwa na mgawa maarufu ambao hata jana yake usiku Afande Leila alikuwa amekwenda kupata dina pamoja na Kamishna Kilo. Ni hapa jamani. Leila alikuwa anaonyesha vile kwa kidole. Inspekta Ana pamoja na Afande Shakiru akajikuta walikuwa wanatazama kwa makini, lakini hawakugundua kabisa ni wapi ambako kulikuwa kumeandikwa jina la mtaa huo. Jamani, hapa akili kubwa sana inatakiwa kutumika pindi tunapofuatilia mambo ya hawa watu. La sivyo wanaweza kuwa wanatuziba macho wakati vitu tunaishi navyo na kukutana navyo kwenye maisha yetu ya kawaida. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila, na huku alikuwa anachukua kalamu pamoja na karatasi. Aliandika maandishi makubwa ambayo yalikuwa yako kwenye kibao kikubwa ambacho kilikuwa nje ya mgawa huo maarufu. Aliandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama Wajawa Restaurant 222. Na kisha mtoto wa kike aliweka ile maneno mezani na kuwatazama wenzake waliokuwa wametulia tu wakimtumbulia macho, na walikuwa wanatazama tu hayo maneno wasijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati wameganda tu wakiashangaa hayo maneno ambayo Afande Leila alikuwa ameandika. Huko nako mlango ulikuwa unafunguliwa na kisha alikuwa anaingia Afande Amani akitoka kuzungumza na Rachel, na muda huo alikuwa amemwacha Rachel, alikuwa anazungumza na baba yake Bwana Inspekta Fumbo, na kisha yeye alikuwa ametoka na kuja huku kwa wenzie. Kabla Afande Amani hajazungumza chochote, Afande Leila aligeuza ile karatasi na ile maandishi aligeuka juu chini chini juu. Ndipo sasa kila mmoja alipoweza kuona na kujua lile jina la mtaa lilipofichwa. Herufi zinabaki kama zilivyo, yani hata kama zimegeuka basi zitaendelea kusomeka vile vile. Ni herufi A tu ndio ambayo haijabadilika, lakini herufi hizi nyingine zote zinabadilika na kuwa herufi nyingine tofauti kabisa. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na huku alikuwa anatazama yale maandishi. Kwa hivyo sasa toa hayo maneno mengine ya restaurant pamoja na 222, acha hilo jina la huo mgawa Wajawa, ndio utapata jina la ule mtaa AWALAW. Afande Leila alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu na kuwatazama wenzake usoni. Inspekta Ana pamoja na Afande Shakiru bila kumsahau pia Afande Amani wakajikuta walikuwa wanatazama ile maneno na kupata maana kamili ya hilo neno, na kujikuta walikuwa wanachoka kabisa na kumtazama Afande Leila na kumuona kama alikuwa ni mwokozi. Ni kwa nini huu mtaa umefichwa kwenye ile neno ama kwenye hili jina restaurant? Afande Shakiru alikuwa anauliza vile swali. Kuna kitu kama sio mahusiano na yule Dr. Mbula? Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatazama tena ile picha na kusoma tena ile jina la Wajawa. Alikuja kugundua kitu kingine na kukubali kwamba kweli hilo neno ama hiyo restaurant ilikuwa inahusiana na Dr. Mbula, kwa sababu hata namba 222 ndio namba ya gari yake ambayo alihitaji Rachel usiku wa jana. Namba kwanza nione picha ya huyo Dr. Mbula. Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru. Haraka haraka Afande Shakiru alifanya mautundu yake, na ni kweli kabisa picha kubwa ya Dr. Mbula ilikuja kwenye skrini na kumfanya Inspekta Ana agande tu kuitazama, na kichwani mwake akaja kugundua kitu kwamba hiyo sura aliweza kuiona vizuri kabisa jana usiku. Huyu mtu nilikutana naye jana usiku. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Ana, na huku alikuwa anaitazama kwa makini sura ya Dr. Mbula. Unasemaje Inspekta? Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Inspekta Ana. Yes, huyo mtu nilimuona jana usiku. Na mara baada ya kuonana naye ndipo sasa Rachel alipotaja namba za gari yake. Hebu ngoja kwanza jamani. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Ana na kisha alitulia na kufanya kama alikuwa anakumbuka kitu hivi. Ina maana kwamba usiku wa jana ulikuwaje kwenu nyie watu wawili? Kwa sababu aliniambia kwamba jana ulikuwa hapa kwenye huu mgawa. Afande Shakiru alikuwa anamuuliza vile swali Afande Leila. Ndio, ni kweli kabisa tulikuwa hapo. Afande Leila alikuwa anajibu vile tu, na huku alikuwa ni kama ana wasiwasi na ile jibu lake kwa Afande Shakiru. Yes jamani, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa kwa huyo dokta na huu mgawa pia. Inabidi tuanze kulitazama kwa makini hili swala.
Alikuwa anazungumza vile Inspector Anna, na huku alikuwa anaitazama picha ile kwa makini. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kifanyike hapa? Afande Leila alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Inspector Anna. Huko kwenye chumba cha mawasiliano, chumba cha IT, mambo yalikuwa yanazidi kuendelea tu, na huku kwenye chumba cha mahojiano alionekana Inspector Fumbo alikuwa anakaa kwenye kiti, na huku alikuwa anaweka karatasi iliyokuwa na majibu ya DNA. Leisho alibaki alikuwa anashangaa tu na kuichukua ile karatasi na kuanza kuisoma, na huku alikuwa mwenye mshangao mkubwa kwelikweli na asijue chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Leisho alipomaliza kuipitia aliweka ile karatasi mezani na kisha kumtazama Inspector Fumbo kwa mshangao na kuisogeza tena karatasi kwake kama kumrudishia. Ni kitu gani tena hiki? Leisho alikuwa anauliza vile swali, na huku macho yake yalikuwa kwa Inspector Fumbo. Ni majibu ya DNA. Kumhusu nani? Wewe pamoja na mimi. Mimi mbona sielewi chochote kile? Kama ni mtoto basi leo ndio nimezaliwa na nakutana na watu wapya kabisa. Sijajua kabisa yupi ni baba, yupi ni mama yangu, yani sijui chochote kile. Leisho alikuwa anazungumza vile kwa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Inspector Fumbo. Maneno yale kusema kweli kabisa yalimuumiza sana Inspector Fumbo, kwa sababu ukweli ni kwamba yeye ndiye baba mzazi wa Leisho. Lakini sasa kile ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi ni kwamba Leisho mwenyewe alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ilimbidi sasa machozi yaanze kumtoka Inspector Fumbo na kumfanya Leisho abaki alikuwa anamshangaa tu. Kwani kuna shida yoyote ama? Leisho alikuwa anamuuliza pale swali Inspector Fumbo. Kusema kweli kabisa najikuta nashindwa kujua nianzie wapi kukueleza. Kwa nini? Sidhani kama utaweza kuamini na kukubaliana na mimi kwa hiki ambacho nitazungumza. Nashindwa kujua na sijui kama nitakubali ama nitakataa, kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho nataka kuzungumza. Unaweza kuamini kwamba mimi niliyeko mbele yako hapa ndio baba yako mzazi? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Fumbo. Leisho alibaki alikuwa anamshangaa tu Inspector Fumbo, na huku asijue kabisa alikuwa anazungumza kitu gani, kwa sababu alikuwa anaona kama yalikuwa ni maajabu kwake. Hakuwa anaelewa kabisa kuhusiana na hayo masuala ya mzazi wala masuala ya DNA. Mbona sikuelewa kile ambacho anazungumza na sijui kabisa wanazungumzia kitu gani? Bado sijajua kabisa mimi ni nani na nahitaji kujua mimi ni nani. Ni kweli kabisa hata mimi nalijua hilo ndio. Na njia ya kuelekea kujua wewe ni nani, mojawapo ni pamoja na kumjua mzazi wako pia. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anafuta machozi yake machoni. Unafikiri kwamba hiyo itanisaidia kwa kiasi gani kuweza kujitambua mimi ni nani? Itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana Rachel. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo na huku alikuwa anasimama. Rachel hakuwa anaelewa kitu chochote zaidi ya kumshangaa tu baba yake, na mwisho wa siku alimuona alikuwa amesimama na kumpatia ishara ya kumkumbatia. Rachel taratibu na yeye alisimama na kumkumbatia, na huku alikuwa haelewi kabisa chochote. Uso wake Rachel ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba hajui chochote na alikuwa anajilazimisha tu. Nilipitia maisha magumu sana bila kuwa na wewe kwa zaidi ya miaka 20. Na niliumia sana kuwapoteza mama yako pamoja na wewe kwa wakati mmoja. Inspekta Fumbo alikuwa anajiongelesha tu mwenyewe na huku alikuwa amekumbatiana na Rachel. Haraka sana Rachel alimwachia Inspekta Fumbo na kumshangaa, na huku alikuwa anashangaa kusikia neno la mama yake. Na wakati anafanya hivyo huko nako alionekana Afande Amani alikuwa anaingia na kisha kuwasemesha. Samahani kidogo mkuu, unahitajika mara moja huku. Alikuwa anazungumza pale Afande Amani na kisha aliondoka zake na kumfanya Inspekta Fumbo na mwanaye waanze safari ya kumfuata nyuma. Walitembea kwa muda kwenda kwenye chumba cha mawasiliano, yani chumba cha IT, na wakati huo alionekana Mr. Baldwin alikuwa anawatazama na kuwafuatilia kutaka kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Waliingia ndani na huku walikuwa wanakutana na ubishani mkubwa kati ya Inspekta Anna pamoja na Afande Shakiru, Na wote walikuwa wanajadiliana kuhusiana na picha. Na kinachotakiwa hapa ni kwenda kwanza kuonana na huyu Dr. Mbula na kisha tupate kujua huu mgahawa unahusika vipi na yeye. Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile. Lakini kwanza tuanze kwenda kwenye huu mgahawa. Afande Shakiru naye alikuwa anatoa wazo lake. Jamani, shida nini? Mbona nasikia mabishano hapa? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anasimama. Hakuna mission tatu hapa mbele yetu Inspekta. Ya kwanza kabisa ni kwenda kufuatilia mawasiliano yaliyofanyika kwa kina Enika kabla hawajauawa. Pili ni kuhusiana na Dr. Mbula, na misheni ya tatu ni kuhusu mgawa wa Wajawa. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo. Inspekta Fumbo alikaa kimya na huku alikuwa anaonekana kufikiria jambo, na macho yake yalikuwa kwenye ile picha ya mgahawa. Na wakati huo Lecho pia alikuwa anaitazama ile picha na kujikuta alikuwa amekumbuka kitu. Saa 8 za mchana mwaka huu 2022. Hili ni tukio lililofuata mara baada ya tukio la jana. Inamaanisha kwamba leo Lecho alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaitazama picha ya mgahawa na kuona zile namba 222. Kwanza kabisa kila mtu alimshangaa Lecho kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Na kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba alikuwa amejuaje hizo habari na ni kwa nini kila taarifa anakuwa na kumbukumbu nazo, lakini alikuwa anashindwa kabisa kujitambua yeye alikuwa ni nani. Kwa nini unasema kama hivyo Lecho? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatazama saa yake mkononi. 222 ni plate namba ya gari ya yule ambaye tulikutana naye jana usiku. Na ni dokta. Lakini hiyo namba ndiyo muda na mwaka ambao atakwenda kuuawa. Ni namba ya kifo chake. Na alipewa hiyo gari makusudi kabisa bila yeye kujua. Na anafanya kazi ambayo anashindwa kabisa kujua ni kazi ya aina gani. Kwa sababu kuna muda kumbukumbu zangu zinanijia kwamba nimeshawahi kukutana naye kwenye mazingira ya hatari. Alikuwa anazungumza pale Recho na huku alikuwa anaonekana alikuwa anapata tabu kwenye kukumbuka mambo. Tunahitaji kuelekea huko sasa hivi hapa jamani. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Anna na huku alikuwa anakagua silaha yake. Hapana Inspekta Anna, unatakiwa kufuatilia haya mawasiliano kwanza, alafu mimi pamoja na Afande Lela tunakwenda kushughulikia hili swala la huyo Dr. Mbula. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo na huku alikuwa anajiandaa kwa safari. Na vipi kuhusu mimi jamani? Lecho na yeye alikuwa anauliza vile swali. Kila mtu alikuwa anamshangaa tu Recho na kumtazama kwa sababu aliona ajabu msichana kama huyu na yeye kutaka kuongozana na askari, hali ya kuwa bado alikuwa kwenye uchunguzi juu ya uwepo wake hapo na kurudi kwake pia. Wewe unatakiwa kuwa kwenye ulinzi masaa yote ili kusudi tujue ukweli na tuwajue walioweza kukushikilia kwa muda wote wa miaka 20 kwamba ni akina nani. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo na huku alikuwa anamtazama Lecho. Hapana jamani, na mimi nahitaji kujitambua mimi ni nani, na njia pekee ya kujitambua ni lazima nione matukio yote ambayo najaribu kuyakumbuka. Alikuwa anazungumza pale Lecho na huku alikuwa anasimama kuonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuelekea huko. Hakuna hata mmoja ambaye alijibu kitu. Ndio kwanza wote walitazama na tu na Inspekta Fumbo alipomtazama Inspekta Anna, Inspekta Anna akampatia ishara ya kumwacha tu aende. Basi sawa. Inspekta Fumbo alikubali na kuchomoa bastola yake. Unaweza kutumia hii? Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale kumuuliza swali hilo Lecho na huku alikuwa anampatia. Ndio anaweza kutumia. Lecho alikuwa anajibu vile na huku uso wake ulikuwa anakumbuka kitu kutokana na ile silaha. Alionekana Afande Lela alikuwa anamsogelea Afande Shakiru na kuzungumza naye kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anasimama pembeni ya wenzao. Hakikisha leo unachoma ile diski ya kutunza kumbukumbu kule ofisini na uweke diski yoyote ya bandia, na kisha kesho utairudisha tena. Alikuwa anazungumza pale Afande Lela. Kwani kuna kitu gani? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali. Kamishna hilo simuamini kabisa mimi. Na ili kusudi sisi tupone basi lazima umruhusu aingie ofisini afanye kile ambacho anataka kwa kujifanya kwamba wewe hujamuona. Mara baada ya hapo sasa mimi nitakwambia nilichokifanya ni kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Afande Lela kwa kujiamini kweli kweli kiasi cha kumfanya Afande Shakiru abaki kwenye viulizo.
lakini ilimbidi akubali tu. Taratibu sasa wakawa wanatoka nje, na huku Inspekta Anna alikuwa anaongozana na Inspekta Fumbo, walikuwa wanazungumza. Na wakati huo Afande Leila na yeye alikuwa anachukua silaha yake na kumfuata Inspekta Fumbo kwenda nje kwenye gari. Kuwa naye makini sana huyu, unatakiwa kumlinda masaa yote. Inaonekana wazi kabisa kwamba ana mambo mengi ambayo anajua, kwa hivyo anaweza kutusaidia kwa vingi sana hapo mbeleni. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaachana na Inspekta Fumbo na alikuwa anakwenda kuingia kwenye gari yake ambayo alikuwa anatumia. Inspekta Fumbo, Afande Leila pamoja na Recho waliingia kwenye gari ya Inspekta Fumbo, na huku Inspekta Anna na yeye alikuwa anaingia kwenye gari yake moja ambayo hii ni gari ya ofisi aina ya Hilux ambayo hii ilikuwa iko hewani na ilikuwa na matairi manene. Inspekta Fumbo alianza kuondoka na watu wake, na kisha Inspekta Anna na yeye alikuwa anatoka, na huku alikuwa anachezea simu yake. Wakati huo pia alionekana Mr. Baldwin alikuwa anawatazama na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anatamani kujua walikuwa wanaelekea wapi kwa muda ule, kwa sababu hawakuwa wamemshirikisha kitu chochote, licha kwamba walikuwa wameambiwa kuwa yeye ndiyo mkuu wao wa kitengo. Kamishna Kilo yeye alionekana kwamba yuko ofisini kwake na alikuwa ametulia tu anachezea kompyuta yake mpakato. Alikuwa ameweka ile diski ambayo alikuwa amepewa na Afande Leila, na kile ambacho alikuwa anafanya kwa muda ule ilikuwa ni kufuta kila kitu kwenye ile diski, akijua kwamba ndio diski original yenyewe, na kumbe mtoto wa kike Afande Leila alikuwa ameshafanya utundu wake na kumdanganya Kamishna Kilo. Alipomaliza kufuta kila kitu akajikuta alikuwa anacheka mwenyewe na kuchomoa ile diski, na kisha akaitazama kwa makini na kunyanyuka. Sasa wamekwisha. Alikuwa anazungumza pale Kamishna Kilo na kwenda kusimama kwenye kioo kutazama nje ya ofisi, na huku alikuwa anaweka diski ile kwenye mfuko wa suti yake. Tukielekea sasa upande wa pili, mara baada ya nusu saa kupita, ilionekana gari ya Inspekta Anna ilikuwa inasimama kwenye nyumba moja ambayo hii ilikuwa kando kando ya barabara na kushuka, na huku alikuwa anavua miwani yake usoni. Alitazama kila upande na kila kona ya ule mtaa. Ulionekana ni mtaa uliokuwa kimya kabisa. Hakuweza kuona watu ambao walikuwa wanatembea tembea zaidi ya kuona magari nje, na mengi yalikuwa ni magari ya kizamani. Hivi kuna watu wanaishi kweli kwenye huu mtaa jamani? Inspekta Anna alikuwa anajiuliza vile swali, na huku alikuwa anasogea kwenye anwani ya nyumba ambayo alikuwa anatakiwa kwenda. Mwanamke alisimama mlangoni na kisha kushusha pumzi, na kisha alinyanyua mkono wake wa kulia na kugonga mlango kwa ustaarabu mkubwa. Aligonga mlango mara tatu, lakini hakuna ambaye alikuwa amejibu kutokea ndani. Akaanza kujiuliza maswali mengi kweli kweli na kutulia kwa muda, na kisha akagonga tena. Wakati Inspekta Anna anasubiria ajibiwe hodi yake, mara akasikia kishindo kikubwa nyuma ya nyumba na kumshtua kweli kweli. Alichomoa silaha yake na kisha kutembea hatua chache kwenda pembeni ya nyumba, lakini aliweza kukutana na dirisha ambalo pazia lake limeachia wazi na kuweza kuona vizuri ndani. Inspekta Anna alisimama na kisha kuchungulia ndani, ndipo sasa alipoweza kuona kulikuwa na mwanamke alikuwa amefungwa kwa ndani kwenye kiti cha mbao, na mlango wa nyuma ni kama ulikuwa umevunjwa na kuna mtu alikuwa anakimbia. Inspekta Anna alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anakimbia kwenda kwenye kona ya kuelekea nyuma ya nyumba. Ili tu mwanamke anafika kwenye kona, jamaa naye huyu hapa alikuwa anakimbia wangu wangu bila hata kuangalia mbele. Ndipo sasa alipojikuta alikuwa anachotwa na konga la shingo kiasi cha kumning'iniza hewani kama nguo zinavyoning'inia kwenye kamba. Kwa kutumia nguvu ya hali ya juu kabisa, Inspekta Anna aliutega mkono wake wa kulia uliokwenda kutoa shingoni mwa huyo kijana ambaye aliruka na kutupwa chini kwa kuangukia mgongo. Tulia hapo hapo, uko chini ya ulinzi. Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile kwa kufoka, na huku alikuwa anamnyoshia silaha huyo kijana ambaye alikuwa anaugulia tu maumivu ya mgongo. Kijana hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu na kutiwa pingu kwenye nondo za dirisha, na kisha Inspekta Anna akaanza kutembea kwenye vyumba vya hiyo nyumba, na kabla hata hajafika mbali akajikuta alikuwa anakutana na mtu akiwa ameziba uso wake na alikuwa na silaha yake mkononi. Kivumbi kikaibuka upya kabisa, na jamaa alipotaka kumtandika risasi Inspekta Anna akawa ameshachelewa. Inspekta Anna akaruka hewani na kufanya kama alikuwa anampatia mgongo huyo jamaa, na kisha alifyatua teke ambalo lilikwenda moja kwa moja kupiga ile bastora, na risasi ikatoka kwenda pembeni hadi kwenye kioo cha dirisha. Huku Inspekta Anna akiwa hewani bado Alijizungusha na kisha kuachia teke la pili la bila kutarajia, na lile kwenda kumchapa adui yake kifuani na kwenda mpaka chini. Nani asimame tena hapo? Jamaa akaona kama vile alikuwa amevamia moto wa gesi. Alichokifanya ilikuwa ni kukimbia kwenda bondeni ambako kulikuwa kuna msitu na miti mirefu. Inspekta Anna akaanza kufyatua risasi, lakini hakuweza kabisa kumpata jamaa yule, kwa sababu jamaa alikuwa anakimbia na huku alikuwa anaufisha mwili wake kwenye miti. Alikuwa anakimbia zigizaga kiasi cha kusababisha hata Inspekta Anna kukosa shabaha nzuri kabisa ya kumpata. Inspekta Anna alisimama kutoka chini na kutaka kukimbilia kwenye msitu. Ndipo sasa aliposita na kukumbuka kwamba kuna mwanamke alikuwemo ndani, alikuwa amemwona, alikuwa amefungwa kwenye kiti. Aligeuka na kisha kutazama mlango wa kuingilia ndani, na kisha akawa anatembea kwa makini mkubwa kweli kweli kuingia ndani. Aliingia mpaka ndani na kukutana na yule mwanamke akiwa analia, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna usoni kama kuomba msaada. Inspekta Anna alisogea na kisha kuiweka bastora yake nyuma, na huku alikuwa anamsogelea kwenda kumfungua. Alimfungua mikono yake na kumtoa kwenye kile kiti, na alionekana kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye umri wake kidogo ulikuwa umekwenda, lakini bado alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu. Pole sana, alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anamtazama usoni huyu mwanamke. Mwanamke ule hata kujibu chochote. Alichofanya ilikuwa ni kuinama kidogo tu, na kisha alifanya kama alikuwa anampusha Anna kwa bega lake na kuachia kiwiko ambacho kilikwenda kutua kwenye tumbo la Inspekta Anna. Ile Inspekta Anna anajiuliza kulikoni, akajikuta alikuwa anabanwa ukutani na mgongo wa huyo mwanamke, na kisha mkono wake wa kulia ulipigwa na kuwekwa kwenye kifuti cha mguu. Inspekta Anna alitoa sauti kwa maumivu makali aliyopata mara baada ya kupigwa mkono wake, na kabla maumivu hayajapoa vizuri, akajikuta alikuwa anazungushwa na kulazwa kwenye paja la huyo mwanamke, na huku silaha yake ilikuwa inachomolewa kiunoni mitaa ya nyuma. Ile silaha inachomolewa, akajikuta alikuwa anafunuliwa na kifuti cha kifua, na ile anasimama sawa, akala kibao cha shavu na kuchukua teke la mbavu. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana umri wake ulikuwa umekwenda, alikuwa yuko vizuri kweli kweli kwenye mapigano na alikuwa ni mwepesi kweli kweli. Alikwenda hewani na kisha kumchapa teke la tumbo Inspekta Anna na kisha kwenda chini. Kisha mwanamke alikoki bastora yenyewe na kutembea kimisi kumfuata Inspekta Anna pale ambapo alikuwa ameangukia, na huku alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli na alikuwa ni mwenye malingo. Nashukuru sana Inspekta Anna. Nilikuwa najiuliza maswali, ni nani ambaye atakuja kuniokoa kwenye hili sakata, lakini umefanikiwa kufika na kuniokoa. Mwanamke huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amejawa na tabasamu usoni mwake. Wewe ni nani? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anasimama. Unauliza mimi ni nani? Hata mimi mwenyewe sijui kabisa mimi ni nani. Mwanamke huyu alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti mbele ya Inspekta Anna. Lakini jua wazi kabisa kwamba kile ambacho unafanya unakosea. Nimekuja hapa kukuokoa wewe na sio kukuua. Inspekta Anna alianza kujitetea na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke kwa umakini kwenye uso wake. Umekuja kuniokoa kutoka kwenye janga gani? Lakini si ulikuwa umetekwa hapa na watu wabaya ama? Watu wabaya ambao wewe unaozungumzia ndio waliotekwa. Na aliyewateka ni mtu mbaya ambaye wewe humjui. Mwanamke huyu alikuwa anajibu vile tu maswali na huku alikuwa anampatia ishara Inspekta Anna ya kumpatia funguo za pingu. Inspekta Anna hakuwa na jinsi, alichomoa funguo ya pingu na kisha kumrushia huyo mwanamke, na huku alikuwa haelewi kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hiyo nyumba. Mwanamke alipopewa funguo alikwenda dirishani na kisha kumfungulia yule mvulana pingu, na kisha mvulana alikuwa anacheka tu na kuzunguka nyuma ili kusudi aingie ndani. Yule ambaye ulikuwa unataka kumuua hapo nje na kisha amekimbilia msituni, ndio mwenye huu mji hapa, na sisi tulikuja kumuua ili kusudi kuficha siri ya mawasiliano ambayo aliyafanya yeye dhidi ya maafisa wa polisi. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na uhakika kwamba Inspekta Anna muda sio mrefu wanakwenda kumaliza pia na yeye. Yule kijana nje aliingia ndani na kwenda kumchapa kofi zito Inspekta Anna usoni, na kisha akamtemea na mate na kurudi kwa mwanamke akiwa anataka kuchukua bastora. Lakini mwanamke yule alimkatalia na kumtaka atulie kwa sababu hiyo haikuwa ni kesi yake tena. Tulia.
Mimi nazijua vizuri kabisa akili zako. Hutakiwi kabisa kushika silaha kwa sasa mpaka akili zako zitakapokuwa sawa. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsogezea kiti yule mvulana. Kwa sasa mnataka kusema kitu gani? Mbona nakuwa siwaelewi? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anawatazama kwa hasira. Huyu ni kijana wangu hapa, na tulikuja naye hapa kwa ajili ya kumuua huyu mpuuzi ambaye umemfanya tutoroke. Lakini aliweza kutudhibiti na kunifunga kamba mimi akiwa anahitaji kuniua na mimi pia. Lakini ulipokuja wewe kugonga mlango ulimshtua sana kiasi cha kumfanya aogope, na ndipo kijana wangu alipopata wasaa kumsukuma na kukimbilia nje. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Inspekta Anna kwa dharau sana. Sasa Inspekta Anna akawa ameanza kupata picha kamili kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hiyo nyumba, na hata yule jamaa ambaye alikuwa anamshambulia kwa risasi alikuwa sio mtu mbaya kabisa katika yale mazingira. Yule aliyekimbia ndiye mwenye nyumba na hawa ndio watu ambao walikuwa wametumwa kuja kumuua. Sasa wakawa na wao wamepona kwa ujio wa huyu Inspekta Anna. Wakati mwanamke huyu anazungumza huku nako Inspekta Anna alionekana kuweka mikono yake nyuma, na kumbe alikuwa anachomoa kisindano kidogo ambacho kilikuwa kwenye saa yake ambacho alikuwa ameivaa mkononi. Alikuwa anajua tu kwamba hapo asipofanya kujikomboa basi anaweza kwenda na maji. Mfunge kamba huyo mbwa. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamrushia yule kijana kamba. Mvulana alichukua ile kamba na kisha kumsogelea Inspekta Anna, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Na wakati huo yule mwanamke alikuwa anakwenda kukagua kila chumba kuona kama kuna ushahidi wowote ili kusudi wapate kuufuta ama kuuchukua. Lakini lilikuwa ni kosa kubwa sana kumwacha yule mwanamke na Inspekta Anna. Na wakati huo Inspekta Anna alikuwa ameshashika kisindano kidogo ili kusudi amkandamize nacho mtu na kuangalia ustaarabu wa kuondoka. Jamaa ile tu anamsogelea Inspekta Anna na kutaka kumshika mikono, akajikuta alikuwa na chomo na kisindano shingoni, na huku alikuwa anazibwa mdomo wake na alitulizwa na konzi ya koo. Taratibu sasa huyo mvulana alizimika na kuanguka chini pale pale bila hata kutoa kishindo, kwa sababu Inspekta Anna alikuwa amemshikilia na kumlaza chini taratibu. Mwanamke alitulia tu na kujibana nyuma ya mlango wa kuingilia kwenye chumba cha pili, chumba ambacho ndipo alikuwepo yule mwanamke. Ili tu mwanamke anamaliza kukagua na kusema atoke chumbani, akajikuta alikuwa anakutana na ngumi moja nzito kweli kweli ambayo hiyo ilimfanya apepesuke na kwenda kujibamiza kichwa ukutani. Hata kabla hajatoa kichwa chake akala kibao cha shavu ambacho hiki kilimrudisha tena kwenye ukuta na kumaliziwa na teke la shingo ambalo hilo lilimfanya azimie kabisa. Haraka sana Inspekta Anna alichukua silaha yake na kuanza kukagua sasa mwenyewe nyumba nzima, na huku alikuwa anakutana na mitandao ya kudukua mawasiliano ya watu wengine. Wakati anazidi kuchunguza ndipo sasa aliposikia simu ilikuwa inaita mezani. Alipotazama kwa mbali aliisogelea, na alipoitazama kwa karibu ile simu aliona namba ngeni ndio ilikuwa inapiga. Alipokea simu ile na kisha kuisikiliza, ndipo sasa aliposikia sauti ya Kamishna Kilo upande wa pili. Hello James. Kamishna Kilo alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Inspekta Anna alihisi kama alikuwa anachanganyikiwa kabisa. Aliganda kama alikuwa amemwagiwa maji ya baridi, kwa sababu kusema kweli kabisa hakutegemea kusikia sauti ya Kamishna Kilo kwenye simu hiyo ya humo ndani. Alitazama ile namba na kisha kuchukua kalamu na kisha akawa anakili pembeni. Halo James, vipi, mbona huzungumzi? Wameshafika hao washenzi hapo au? Kamishna Kilo alikuwa anaendelea kuropoka kwenye simu ile. Inspekta Anna kile ambacho alifanya, alikata simu na kisha kuiweka mfukoni mwa suruali yake, na kisha aliweka na ile karatasi ambayo alikuwa ametumia kuandikia ile namba. Alitulia tu na kuanza kutazama kila kona, lakini ghafla akajikuta alikuwa amewekwa chini ya ulinzi kwa kuwekewa silaha kichwani mwake kwa nyuma. Tulia hivyo hivyo kama ulivyo, na usithubutu kunyanyua mkono wako wala mguu wako pia. Weka silaha yako chini na uisukume nyuma kwa mguu. Ilisikika sauti ya mwanamume alikuwa anazungumza pale nyuma ya Inspekta Anna. Inspekta Anna hakuwa na jinsi tena, ilimbidi tu afanye kama ambavyo alikuwa anaambiwa na kutulia kuona kitu gani ambacho kitafuata. Lakini bila kutarajia akajikuta alikuwa anatandikwa na kitako cha bastora kichwani mitaa ya nyuma na kumfanya anguke chini na kupoteza kabisa fahamu. Siku zote plani A ikifeli, basi jua wazi kabisa kwamba kuna plani B. Bwana James alionekana alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anacheka mwenyewe na kumtazama Inspekta Anna ambaye huyu alikuwa amelala tu chini bila kuwa na fahamu. Moto umewaka kweli kweli. Huku Inspekta Anna na yeye anaonekana sasa alikuwa ameingia maji marefu na tena maji ya bahari kabisa, na alikuwa amekwenda bila kuyapima. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitakwenda kumkuta Inspekta Anna mara baada ya James kuonekana alikuwa amerudi tena kwenye nyumba yake na kumzimisha? Siri ya Kamishna Kilo itavuja ama ndio itaendelea kulindwa na James? Simulizi yetu inaitwa Namba ya Kifo. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe, na nakukumbusha tu kwamba hii ni sehemu ya 5 ya msimu huu wa pili. Tukielekea upande wa pili tena, gari ilisimama kwenye kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa AWALAW Street, na kila mmoja alikuwa anatazama kibao hicho na kujaribu kukumbuka na kile ambacho alikuwa amekiona kwenye picha kule ofisini. Leisho alipotupia macho yake nje, kitu cha kwanza kabisa kuona ilikuwa ni gari ya Dr. Mbula na kuikumbuka vizuri kabisa plate namba ya hiyo gari. Leisho aliitazama na kichwani mwake ilionekana kama kumbukumbu ya kwamba alishawahi kuletwa hapo akiwa mdogo sana, na alikuwa ametolewa kwenye buti ya hiyo gari, Mara baada ya hapo sasa alikuwa hakumbuki chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa sababu kumbukumbu zake zilikuwa zinamsumbua. Nakumbuka kwamba nimeshawahi kuja hapa kabla ya leo. Alikuwa anazungumza pale Lecho na huku alikuwa anaitazama ile gari. Inspekta Fumbo alimtazama bila kuzungumza kitu na kisha akampatia ishara Leila kwamba wanatakiwa kushuka, lakini Lecho abaki kwenye gari. Kwa nini tena nibaki kwenye gari? Lecho alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo ambaye ni baba yake. Utabaki kwenye gari kwa ajili ya usalama wako. Inspekta Fumbo alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anafunga mlango wa gari. Kwa usalama wenu pia mnatakiwa kuwa pamoja na mimi. Lakini hauna kumbukumbu kabisa Lecho. Inamaanisha kwamba huna msaada wowote kwetu kwa sasa. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe ili kusudi kumbukumbu zako zipate kurejea. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakoki bastola yake na kumpatia ishara Afande Leila kwamba alikuwa anatakiwa apite upande wa kulia na yeye aende katika upande wa kushoto. Huku ndani ya gari alionekana Lecho alikuwa anatazama ile nyumba na mazingira yake, lakini uso wake ulikuwa unaonekana wazi ni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye ile nyumba na kama kuna mtego vile ambao ulikuwa umetegwa. Alitulia tu na kuanza kutafuta redio ilipo ili kusudi apate kusikiliza hata muziki na kutuliza kichwa chake. Aliweza kufanikiwa na kuwasha redio ya gari na kusikiliza muziki, na huku alikuwa anaonekana kutuliza nafsi na kufumba macho yake kwa hisia. Lakini huku nako wakina Inspekta Fumbo walionekana walikuwa wanatembea kwenda hadi nyuma ya nyumba na walikutana kwa sababu wengine walizunguka huku wengine kule, lakini hawakufanikiwa kabisa kukutana na mtu yoyote, wala hawakufanikiwa kabisa kuona dalili zozote za kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaishi pale. Walitazama na tu na kuanza kuulizana maswali, na hata walipokwenda kuchungulia ndani kwa kutumia dirisha hawakuweza kabisa kuona kama kulikuwa na mtu alikuwa anaishi humo ndani. Kuna kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea hapa jamani? Afande Leila alikuwa anamuuliza vile swali Inspekta Fumbo. Kusema kweli kabisa hata sifahamu. Inspekta Fumbo alikuwa anajibu vile na kujaribu kutazama kila upande, lakini hakuona chochote kile. Iliwabidi sasa waanze kukagua kila sehemu kwa pale nje na kutafuta jinsi ya kuvunja mlango ili kusudi wapate kuingia ndani na kutazama kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika nyumba hiyo. Wakati wakina Inspekta Fumbo wanahangaika huko na huko, huku nako Lecho akajikuta alikuwa anafumbua macho yake na kutazama upande wa pili. Akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada kuona namba 222 ilikuwa kwenye kibao cha mlango kuonyesha kwamba hiyo ni namba ya nyumba, na aliposema kwamba arudishe macho yake kwenye nyumba ambayo ilikuwa inasadikiwa kwamba ni nyumba ya Dr. Mbula, aliona ni nyumba nambari 221. Lecho sasa ndipo alipogundua kitu kingine, na wakati anajiuliza maswali kichwani mwake akaona watu walikuwa wanatoka kwenye hiyo nyumba ya upande wa pili ambayo inatazamana na nyumba ile ambayo alikuwa amekwenda akina Inspekta Fumbo. Wale watu walipotoka nje na kuiona ile gari ilikuwa imepaki nje pale karibia na nyumba ya Dr. Mbula, Wakarejea ndani haraka, na huku walikuwa wanaonekana wazi kama walikuwa na mgonjwa hivi. Lecho akashtuka na kushuka kwenye gari haraka haraka, na kisha alivuka barabara kwenda kwenye ile nyumba na kugonga mlango. Aligonga kwa muda, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anaifananisha hiyo nyumba na huo mlango kiasi cha kukumbuka alishawahi kuja kwenye hilo eneo. Mara mlango ulifunguliwa na kutoka mzee mmoja ambaye huyu alikuwa amezeeka sana na kusimama mlangoni akiwa anamtazama Rachel kwa kumshangaa, kwa sababu ndiyo mara yake ya kwanza kabisa alikuwa anamuona. Ah, samahani mzee. Rachel alikuwa anazungumza bila samahani. Kuna watu nimewaona wanatoka hapa, lakini ghafla tu wamerudi ndani. Unawafahamu hao watu ama? Mzee alikuwa anamuuliza pale swali Rachel. Ndio nawafahamu kwa sababu ni jamaa zangu. Rachel alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Mzee huyu alishindwa kabisa kujibu na kujikuta alikuwa anamuonyesha kwa ishara ya macho Rachel kwamba jamaa walikuwa wako pembeni yake na walikuwa wameshika mashine mbavuni. Rachel alitulia tu na kujifanya kama alikuwa anaaga ili kusudi aondoke. Ndipo sasa mzee aliporudisha mlango kama alikuwa anataka kufunga. Bwana we, mtoto wa kike alikuwa ni hatari kweli kweli huyu. Unaambiwa kwamba hata huyo Mama Sega, Inspector Anna pamoja na wale yake na Enika hawawezi kabisa kuingia kwa jinsi alivyokuwa hatari huyu mtoto wa Rachel. Alipiga hatua moja kama alikuwa anaondoka, na kisha aligeuka ghafla kama umeme na kuruka hewani, na kisha alitanguliza kifuti cha mguu wake wa kulia na kwenda moja kwa moja kwenye mlango. Aliingia na mlango mpaka ndani kabisa, na ile anatua tu ukumbini watu hawa hapa. Kila kona walikuwa wanamtazama yeye na walikuwa wamesimama tu na silaha zao za moto. Rachel hakutaka tena kuuliza kwa sababu alikuwa anajua alikuwa ameingia kwenye uwanja wa vita na alikuwa anatakiwa kupambana ili kusudi kuokoa nafsi yake. Alimkamata jamaa mmoja ambaye alikuwa karibu yake na kumvuta usawa wa kifua chake, na kisha akamzungusha na kumshika ule mkono wake ulioshika silaha. Alianza kuminya kidole cha risasi na zikaanza kuchomoka na kuwatandika wenzie. Alikuwa sio kwa mapenzi yake, bali mtoto wa kike alikuwa amembana kisawasawa na alikuwa anataka kujiokoa mbele ya risasi zao. Wale jamaa nao sasa wakaanza kujibu kwa kumimina risasi ovyo ambazo hizi zilikwenda kuishia kwenye kifua cha mwenzao, na Rachel alikuwa anaruka sarakasi kwenda kutoa nyuma ya sofa na risasi kwenda kutoa kwenye mbao na ukuta pia. Ndani kulikuwa kumenoga haswa, asikwambie mtu, kwa sababu zilikuwa zinasikika sauti za risasi na kelele za watu ambao hawa walikuwa wanakutwa nazo. Rachel alianza kulisukuma lile sofa na kutembea nalo, huku yeye alikuwa nyuma akiwa anatembea kwa kasi, na risasi zilikuwa zinakwenda kutoa kwenye hilo sofa. Zilimiminwa risasi za maana kweli kweli, na mwisho wa siku alionekana Rachel alikuwa anachomoka kama mshale na kujirusha mpaka upande wa pili kwenye jiko, na bahati nzuri kwenye hilo jiko kulikuwa kuna ukuta mdogo ambao walikuwa na mkinga. Risasi zilikwenda na kutoa kwenye lile jiko. Sasa wale jamaa wote wakatulia tu wakiwa wanamsikiliza kuona kama atatokea wapi, lakini ukimya ulizidi na hata zile kelele za risasi nazo zikakata. Jamaa mmoja akaamua sasa kujitolea kwenda kumchungulia kule ambako alikuwa amekimbilia Rachel, na kama ikiwezekana basi aweze kumiminia risasi huko huko na ammalize. Lakini sasa alikuwa amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu alijikuta alikuwa anapokea kisu cha jicho pale pale, na ile hajakamata silaha yake vizuri, akajikuta kisu kilikuwa kinachomolewa na kisha kuchomekwa kwenye moyo na damu zikaanza kuruka kama mvua. Hakuwa na siku nzuri kabisa hiyo siku hiyo jamaa, kwa sababu alikufa kinyama kweli kweli kwa kuchinjwa kikatili na kuvutiwa jikoni kama mbuzi ambaye alikuwa amemezwa na chatu. Sasa kila mtu akajua balaa linakuja katika upande wake, kwa sababu mwenzao mmoja alikuwa amevutwa huko na silaha yake, na huko ndiko ambako alikuwa amekimbilia Rachel mtu mbaya. Walisikia tu SMG zilikuwa zinakukiwa na kutulia, na huku kisu kilikuwa ni kama kinakita kwenye ukuta na kisha kinachomolewa. Sasa wakawa wanasikia sauti ya kisu kilikuwa kinagongwa gongwa kwenye ukuta mara kwa mara, na ilikuwa ni kama ni ishara ya kuwaita ili kusudi waje wakipate cha mtema kuni. Wakiwa wanajiuliza tu maswali atachomokea wapi, wakajikuta walikuwa naoga mvua za risasi, na wengi wao waliteketea kwa ujinga wa kuendelea kuzubaa. Rachel alikuwa yuko vizuri kweli kweli, asikwambie mtu, na hapo alikuwa anatumia silaha ya wale jamaa, bado hajachomoa ya kwake ambayo alikuwa amepewa na baba yake. Wengine wakaona sasa hapa walikuwa wamedandia mtumbwi wa vibwengo, wakaanza kutafuta chaka la kutokea ili kusudi kukimbia. Lakini sasa mwanamke alikuwa wa moto kweli kweli kama jua.
Zilikuwa zinamiminwa risasi nyingi kweli kweli, na pona yao ilikuwa ni risasi kuisha, na ndio wachache walipata wasaa wa kutoroka kwenye ile nyumba. Huko nje zilisikika injini za gari zilikuwa zinawashwa na kuondoka kuashiria kwamba jamaa walikuwa wamekimbia mara baada ya moto kuwa mkali sana ndani. Leisho alikwenda mpaka kwa yule mzee mwenye nyumba na kumsaidia kunyanyuka. Ndipo sasa walipoonekana baadhi ya wasichana wadogo walikuwa wamekalishwa kwenye viti na huku walikuwa wamechomekewa drip kwenye mikono yao. Walikuwa wametoka kufanywa matibabu ya kubadilishwa kumbukumbu, yani kufutwa kabisa kumbukumbu zao za mwanzo na kuwekwa kumbukumbu nyingine kabisa ambazo ni za watu wabaya kwa ajili ya kufanyishwa kazi zao. Leisho alipowatazama wale wasichana watatu, alikumbuka vizuri kabisa kwamba hata yeye alishawahi kuwa kwenye hali kama hiyo. Aliwaonea huruma sana na kuwasogeza kwenye masofa na kuwalaza. Waliweza vipi kuingia humu? Leisho alikuwa anamuuliza pale swali yule mzee. Walipokuwa wanatoka kwenye ile nyumba ya Dr. Mabula, walipigiwa simu na wenzao ambao waliwapita njiani kwamba mnakuja. Ndipo sasa wakashindwa kurudi tena ndani kwa sababu walikuwa wameshavuka barabara na wako upande huu ambapo ndipo walipopaki gari zao. Kwa sasa hawakuwa na jinsi zaidi ya kukimbilia kwangu na kuwasubiria nyinyi mpaka mfike na kuingia ndani. Mzee huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Kwa sasa ina maana kwamba hawakujua kwamba mimi nilikuwa nimesalia kwenye gari ama. Wakati wanatoka ndipo alipokuona, na ndio maana wakarudi ndani haraka sana na kutafuta njia ya kutorokea. Na walipokuona wanakuja kupitia dirishani wakaniambia kwamba kama nitasema wapo ndani basi wataniua. Sawa. Alikuwa anazungumza vile Leisho na huku alikuwa anakwenda dirishani kuchungulia nje. Hata kabla hajafika dirishani walionekana akina Leila pamoja na Inspekta Fumbo walikuwa wanaingia kwa fujo kweli kweli pamoja na silaha zao mkononi na macho yao walikuwa wameyatoa. Walikuwa wameshtuliwa na milio ya risasi na kujua kwamba huku kulikuwa na hatari, na walipokwenda kwenye gari walichanganyikiwa mara baada ya kuona Leisho hayumo. Lakini kilichowafanya watambue kwamba yupo kwenye hiyo nyumba ulikuwa na ule mlango kuonekana walikuwa wamevunjwa, na ni kweli kabisa walipoingia walimkuta Leisho. Walizidi kushangaa kweli kweli mara baada ya kuona mazingira ya hii nyumba ilikuwa ni shagara bagara. Vitu vilikuwa vimetupwa hovyo hovyo tu, maiti za watu, matundu ya risasi ukutani, na hata nyuso za watu waliokuwemo humu ndani zilikuwa zimejawa na mashaka makubwa kweli kweli. Ni kitu gani kimetokea? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamshangaa Leisho. Walikuwa wako humu? Leisho alikuwa anajibu vile. Wakina nani walikuwepo humu? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile tena swali. Leisho hakujibu kitu zaidi ya kugeuka tu na kuwatazama wale wasichana ambao walikuwa wako kwenye hali mbaya. Walikuwa kwenye sofa wamelala na drip zao. Afande Leila aliwatazama na kuwakagua kitabibu na kugundua kwamba walikuwa wamefanywa upandikizi wa chip kwenye vichwa vyao na walikuwa wako kwenye hali mbaya kweli kweli, na walikuwa wanahitaji kuwaishwa hospitali. Wanahitaji msaada wa daktari kwa haraka sana jamani. Afande Leila alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anapiga simu kuomba msaada. Unataka kusema kwamba Dr. Mbula anaishi humu ama? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza vile mzee yule. Hapana, Dr. Mbula yuko kwake. Nimemwona alikuwa anachungulia dirishani na bila shaka anatafuta njia ya kutorokea. Alikuwa anajibu vile Leisho na huku alikuwa anatoka nje. Inspekta Fumbo alimuwahi Leisho na kisha kuanza kwenda naye kwenye ile nyumba ya Dr. Mbula. Walikuwa wanatembea lakini bado walikuwa wako makini. Leila, hakikisha wanapata msaada wa watu, ngoja sisi tushughulikie swala hili. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo na huku alikuwa anatembea na alikuwa anampatia maagizo afande Leila. Sawa mkuu, hakuna shida. Kwa makini Leisho. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Leisho ambaye huyu alikuwa anachungulia kwenye dirisha ndani ya nyumba ya Dr. Mbula. Usijali kabisa kuhusu mimi. Leisho alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo na kumpatia ishara kwamba kuna mtu alikuwa anakuja upande wake. Na ni kweli kabisa, hata sekunde mbili hazijaisha alionekana jamaa alikuwa anachomoka na bastola yake ikiwa anatema risasi kama mvua. Na haraka sana Leisho aliruka juu na kumchapa teke la shingo Inspekta Fumbo lilomfanya ayumbe na kwenda ukutani, na huku risasi ilikuwa inakwenda kumchubua Leisho kwenye mkono.
Lecho alitoa chini na huku alikuwa anafyatua risasi za haja ambazo hizi zilikwenda kutoa kichwani mwa yule jamaa, na huku alikuwa anamwacha Inspekta Fumbo alikuwa anamshangaa tu Recho na kumtumbulia macho. Na kilikuwa ni kitendo cha haraka sana, ilikuwa ni kama umeme unaambiwa, mpaka Inspekta Fumbo alibaki alikuwa anajiuliza maswali kwamba huyo msichana alikuwa na uwezo wa namna gani. Vipi, uko sawa? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza pale swali Lecho. Usijali kabisa kuhusu mimi. Lecho alikuwa anamjibu vile baba yake na kumshika shingoni na kisha alimzungusha na kumuinamisha. Inspekta Fumbo alikuwa ni kama alikuwa ameshikwa na bumbuazi kwa ule uwezo ambao alikuwa anaonyesha Lecho. Wakati Inspekta Fumbo akiwa ameinamishwa na Lecho, alishangaa kumuona Lecho alikuwa anajizungusha juu ya mgongo wake kama feni, na huku alikuwa anasikia kishindo cha teke kilikuwa kinatua kifuani mwa yule jamaa mwingine ambaye alikuwa ametokea upande wa pili. Risasi moja ilichomoka na kwenda kummaliza huyo jamaa, na Lecho akamuinua baba yake na kisha akamzungusha kama feni na akampatia mgongo, na huku alikuwa amepeana migongo na kila mtu alikuwa anatazama tu upande wake. Nilinde na mimi nikulinde, kuna wengine wanakuja kila upande pia. Alikuwa anazungumza vile Lecho, na huku alikuwa anamwambia baba yake na yeye akiwa anakamata silaha yake vizuri. Inspekta Fumbo ndipo sasa ni kama fahamu zilikuwa zimemrudia na akajikuta alikuwa anakuwa kibastora yake, na ni kweli kabisa akaona jamaa walikuwa wanakuja kama mvua mbele yake, na hata mbele ya Recho nako jamaa wengine walikuwa wanakuja. Zilisikika tu risasi zilikuwa zinapiga kelele, na mara baada ya muda walionekana watu wengi walikuwa wamelala chini, walikuwa wamekufa, na Inspekta Fumbo sambamba na Recho walikuwa wamesimama wakiwa wanatazama tu zile maiti. Vipi, uko sawa? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza pale swali mwanae. Jali kwanza kuhusu kazi na ujali sana kuhusu wewe. Usijali kabisa kuhusu mimi. Lecho alikuwa anamjibu vile tena baba yake kwa mara ya tatu na kumfanya Inspekta Fumbo aanze kutia mashaka juu yake. Lecho alikwenda kupiga risasi kwenye kitasa cha kuingilia ndani na kisha akausukuma mlango kwa buti moja la haja na kuingia ndani. Inspekta Fumbo alianza kumfuata nyuma nyuma Lecho, na walipoingia kwenye hiyo nyumba walishangaa kweli kweli kukuta kulikuwa na vyumba vingi kweli kweli, na kulikuwa na wasichana wengi sambamba na baadhi ya wavulana walikuwa wamelazwa kwenye vitanda pia. Walikuwa wako kwenye hali mbaya kweli kweli, na wengine walikuwa wametulia tu wanajitambua, lakini walionekana kabisa akili zao hazikuwa sawa. Lecho alikuwa anatazama na kukumbuka hata yeye pia alikuwa ameshawahi kuwekwa katika hilo eneo, lakini kumbukumbu zilikuwa zinakuja na kutoka. Ibada mapambano bado yanazidi kuendelea tu. Sehemu ijayo, sehemu ya 6, tutaanzia hapa hapa kwenye hii nyumba ya Dr. Mbula, ambapo Inspekta Fumbo alikuwa anashangazwa kweli kweli na uwezo mkubwa wa Lecho kwenye kupigana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka ya hapa Simulizi Mix.